Wafanyabiashara wachache ndani ya Kariakoo, wachache sana. Wengi wanafanya biashara, wachache wanakwepa kodi, na wachache hao wanakwepa kodi kwa kufanya mauzo hewa. Mauzo hewa maana yake wanaonyesha wamemuuzia mtu bidhaa za thamani kubwa wakati hawajauza. Na zile risiti, ghost EFD receipt ndio zinatumika sasa kwa baadhi yao kupunguza malipo ya kodi yanayostahili kulipwa. Wito wangu, tunawajua hao wanaofanya hivyo ni wachache. Niwaombe wafanyabiashara wengine wazuri wasijiingize kwenye utaratibu wa kununua risiti na kudai kupunguza kodi kinyume na utaratibu. Kufanya hivyo ni kosa la jinai, na ukijiingiza utakuja kukamatwa na utapaswa uilipe hiyo kodi, na utalipa pamoja na riba na penalty. Na kama ni makosa serious sana kama wengine ambavyo tunawafuatilia na kuwaona, itakuletea matatizo kwenye biashara yako. Na kubwa ambalo tunalo TRA kwa Kariakoo, na hata viongozi naenda kuwaambia, tunataka soko la Kariakoo, sisi kama TRA tutasaidiana nao libaki kuwa soko la kimataifa. Na ili liwe soko la kimataifa, ni lazima changamoto za kisera za kodi ambazo bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameunda timu zitatuliwe, lakini changamoto za kiutawala za kikodi hizi ni za kwangu mimi na wenzangu ambazo tumeshaanza kuzitatua. Ilikuwepo changamoto za kamata kamata, nafikiri wafanyabiashara ni mashahidi. Nimeongea na mtu pale, zipo tena hizo? Zilikuwepo changamoto za kufunga account, zipo changamoto za kufunga account. Zilikuwepo changamoto za kutokaa na kuzungumza, kuwaona TRA ni maadui na kuwaona wafanyabiashara ni wakwepa kodi. Nafikiri zimepungua sana, na hata zilizobaki nataka niwahakikishie kwa commitment tulionayo tutakwenda kuzimaliza, na zikimalizika na za sera, nchi zote zinazotuzunguka katika ukanda wa Afrika tunataka zije Kariakoo zifanye biashara na wafanyabiashara wa Kariakoo.
Sasa hivi kuna awareness ya kutosha na kila mlipa kodi amefanyiwa wepesi katika matumizi ya poto. Kwa hiyo kumekuwa na urahisi wa kulipa kodi, na washauri wafanyabiashara wenzangu tuwe ni wepesi kulipa kodi bila kulazimishwa na tuwe tulipe kwa hiari.
Kinachotakiwa ni sisi wafanyabiashara tuwe mstari wa mbele wa kulipa kodi. Yaani hakuna kusukumana sasa hivi au kufuatiliana. Ukishajiona wewe umefanya biashara yako unatakiwa ulipe kodi, basi moja kwa moja uende kwenye ofisi zao kwa ajili ya makadirio uliyoyapata au taratibu zingine za kikodi uweze kulipa kodi. Kodi sasa hivi ni hiari, lakini hiari ujijue kwamba wewe unapata kipato ili serikali ipate maendeleo. Vitu vyote vinavyoendana na serikali vya ujenzi, mambo mengi ya hospitali, mabarabara, basi yanaendana na kodi zetu. Tunatakiwa bila kusukumwa sisi wafanyabiashara wakubwa wadogo, basi tulipe kodi.